Dada, mbona umebeba vitu vingi hivi?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Why?
You bought a motorbike. Why?
Umebeba vitu vingi sana. Kwa nini?
Why have you carried a lot of things?
Baba, nilikuwa naomba niombee nipate kazi.
Ongea, ongea, ongea.
Baba, nilikuwa naomba niombee nipate kazi.
Nikuombee upate kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa hizi vitu vyote vya nini?
Vyeti baba.
And what are all things for?
Eh?
Vyeti.
Vyeti.
Ndio.
Umesoma wapi?
Where have you studied?
Nimemaliza tu form 4 nikapita na VETA baba.
Ha? Unataka kazi gani?
What work do you want?
Kazi nzuri baba.
Mwenye hao watoto yuko wapi?
Mimi hapa baba.
Baba?
Where is the father?
Baba sipo nao.
Ha?
Sipo nao baba.
Uko naye?
Hapana.
Are you with him?
Umemwacha?
Ndio.
Unafikiria anakosa?
Do you think that he has any mistake?
Ndio baba.
Okay. Nikukumbushe kitu?
Should I remind you something?
Eh?
Ndio.
Sawa. Achana na hizi. Hebu shika hii.
Put aside this.
Unakumbuka ndoto unachokiota?
Do you remember your dreams?
Abe.
Unakumbuka ndoto unazoziota?
Nyingi baba.
Nyingi.
Ndio.
Lakini mimi nataka nikukumbushe kitu ambacho umekiota kwenye mazingira ya makaburi.
I want you to remember something that you dreamt in graveyard.
Umenielewa eh?
Ndio.
You understand?
Na sio leo.
And it's not today.
Umeiota muda mrefu tu
You dreamt it a while ago and you ate food.
na ulikula na chakula.
Ndio baba.
Umeelewa eh?
You understand?
Ndio.
Na toka siku hiyo wewe ni mtumwa.
And since then you're a slave.
Baba yuko wapi?
Where is your dad?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Okay. Mimi nachotaka ni hichi hapa.
I want this from you.
Mimi nataka zamani yako iachiwe ilipo
I want your credits to be freed from there
Amina baba.
ili ufanye maisha yako.
so as you can make your own life.
Amina baba.
Sawa?
Amina baba.
Hiyo ndio mimi nataka. Hebu sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Kwa nini umemwacha huyo baba?
Why have you left him?
Abe.
Kwa nini umemwacha?
Kuna mambo mengi baba amenitendea ambayo sio mazuri nikaamua kuna mambo mengi aliyonitendea ambayo sio mazuri nikaamua kumkimbia baba.
Ha? Ukaamua kumkimbia?
Ndio.
Hebu nikuulize, wewe una rafiki?
Do you have a friend?
Ndio.
Una mtu ambaye ameshawahi kuja kwenye maisha yako akakaa na wewe vizuri kabisa kabisa akakaa?
Do you have a person who has ever stayed in your life?
Wachache baba.
Eh?
Wachache.
Wachache.
Ndio.
Wakakaa kabisa wakakupa na hela wakaendelea kukaa na wewe wakakupenda.
Hapana baba. Hamna baba.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Yeye wazee mnaokaa kwenye maisha ya huyu mwanamke, ninawafunga kwa pingu za chuma
Deliverance is taking place.
na kwa minyororo ya shaba, kwa sheria ya Zaburi 149 mstari wa 7 hadi wa 9. Wakuu wa ukoo, falme na mamlaka wote na wafunga miguu na mikono. Nyota zake zote zilizoko kwenye kiti cha asili ya babu zake zitoke zije madhabahuni. Kiganja chake kiachiwe. Kiganja kilichobeba ndoa, kilichobeba mafanikio kiachiwe. Why? Madhabahu yenu naipindua, sheria zenu nazipindua, mikataba yenu pia naipindua. Mikataba mlioingia na vizazi na vizazi vya wanawake yote nayapindua. Ninaamuru anifuate kwenye kilele cha utukufu wa Mungu. Tayari.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Wow. Mbona imepigwa mpaka huku?
Yes. Makofi kwa Yesu. Thank you, Lord.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, help me.
nisaidie. Je, unajua kigezo ambacho shetani anatumia kukuondolea kibali mbele za Mungu?
Do you know the principle that the devil is using to take your favor from God?
Lazima ujue na uishinde. Sema amen.
Amen.
You must know and overcome it.
You are free.
Upo huru.
Amen.
Uko huru.
Amen baba.
Alafu nakushauri cha kufanya.
Ndio baba. Ndio baba.
Nenda kauze hoteli.
Hold your peace, go and sell
Asante baba.
Kawauzie watu chakula wale washibe.
Sawa baba. Asante baba.
people food to eat and be satisfied.
Glory to Jesus, divine direction. Makofi zaidi kwa Yesu. Oh yes.
Wewe nenda kahangaike na vitu vingine, utoboi.
Go and bother with other things, you won't make it.